Naam, napomalizia pale tumalizie katika sehemu ya Vijimambo asubuhi ya leo. Na hii leo kuna tabia moja chwara ambayo ningependa niangazie, ambapo kuna kisa kimoja kilitokea katika eneo moja, ni eneo la kule Changamwe kule Mombasa, ambapo kuna mwanadada mmoja, mademu mmoja aliwakia chali yake. Hawa ni wachumba ambao basi wanapanga kuoana hivi karibuni, lakini huyu ni mwanaume ambaye amezoea swala la kupata zile pesa za pata potea. Kwa hivyo wakakutana, wakati mmoja yeye anabaki na simu, mwanadada anafanya hivi na vile. Kwa hivyo ni watu ambao wamezoeana kwa sababu wanaona hivi majuzi. Lakini la kushangaza ni kwamba wakati mmoja akiwa ametulia, demo anakuja anapata hii simu yake, amepata pesa zote zilikuwa kwa M-Pesa zimeisha. Akamuuliza kuangalia, anapata jamaa kumbe amechukua pesa zake zenye alikuwa nazo, ameenda kwa zile mapata potea, amerusha huko zote, mpaka ameenda kwa simu ya mwanadada amerusha kule zote. Kisa na maana anasema, unajua tunatafuta pesa za harusi. Unatafuta pesa za harusi, si ufanye kazi upate pesa. Kwa hivyo mwanadada akawaka, akamwambia hivi ndio tutakuwa tunatafuta pesa tukioana. Hii mambo ya hesabu imeisha, imeisha. Kwa sababu hutaki kufanya kazi, unataka tu kwenda kucheza patapotea patapotea ndio upate hela. Kwa hivyo hiyo ni tabia chwara. Mpaka akamaliza zile walikuwa nazo. Sasa hata wakakosa za kulipa kwa hoteli, wakakosa kulipa, jamaa amecheza patapotea. Nikujuze kwamba hiyo ni tabia chwara. Kama wewe ni mmoja wao, yani kazi yako huwezi taka kufanya kazi, uko tu pale wataka kupata vya ubwete. Asiyefanya kazi na asile, maandiko yanasema. Kwa hivyo fanya kazi, wachana na hii patapotea bana. Haya, ilimharibia uhusiano wake na walikuwa wanakaribia harusi. Haya, achia tu hapo. Kwenye Vijimambo tunasema tabia chwara, achana nayo, fanya kazi. VMM kipenda Victor Mandala. Make sure umesubscribe pale na Mungu akutende wema. Subscribe, weka comment yako pale na tabia chwara. Achana nayo.